Rudi kuchelewa ndiye amepata yule mtulivu akaa nyumbani ameshafanya ukarabati. Haleluya! Kwa hivyo mwaka huu wakati ambapo tunaenda kuomba, kile kipawa ambacho ulizaliwa nacho hakitakontroliwa na mtu ambaye si wa hicho kipawa. Haleluya! Kwamba Mungu atatusaidia. Wakati tunafanya maombi, nikakumbuka Yeremia, Mungu anamwambia Yeremia 1:4 hapo chini kwamba nilikujua Yeremia kabla haujazaliwa, ukitoka nje ya tumbo la mama yako nilikutenga, nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Kumaanisha wakati mtu anazaliwa, anazaliwa kwamba Mungu aonekane kwa maisha yake, anazaliwa kwamba Mungu atembee na yeye, anazaliwa akiwa na nyota fulani, anazaliwa akiwa Mungu amelenga huyu mtu atafanya kazi fulani. Lakini wakati mtu anapokuwa mkubwa ama wakati mtu anapofika umri fulani, adui anajua kama vile alivyomwelewa Adamu na Eve kwamba wakiwa katika ile shamba la Edeni, watu hawa nikiwaachia nafasi, watu hawa wanaenda kunawiri. Kwa hivyo ilibidi kwamba shetani afuatilie haraka ili kwamba aweze kuondoa kile ambacho Mungu anataka kudhihirika ndani ya wale watu. Kwa hivyo akaenda kwa udanganyifu ndio aibe kile ambacho kilikuwa ndani yao kisiweze kuonekana. Kwa hivyo mwaka huu nataka nikusaidie ama tusaidiane kwamba mwaka huu usiruhusu kile au nafasi ambayo uko nayo kunyamaza, nafasi ambayo uko nayo kutoitumikia, nafasi ambayo uko nayo kutosimama kwa hiyo nafasi yako ukaweza kuitendea kazi. Haleluya. Maana shetani anajaribu tu kutafuta njia ya kwamba akaweze kuondoa kile ambacho kiko ndani yako. Kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Wakati ulizaliwa, kuna vitu ambavyo Mungu amekutuma. Wewe ni kama yule mshale ambao umetumwa uende ufanye kitu fulani. Lakini pasipo maombi basi hatutaelewa ni nini makusudi ya Mungu, ni nini ambacho Mungu anataka kwamba tukakamilishe hapa chini ya jua. Kwa hivyo tunapoomba Mungu atajifunua kwetu. Kuna watu ambao wengine, kuna wale watu wanaona vision na kuna wale watu wanaota ndoto. Hautaota ndoto ya kupeleka mahali kama wewe si mwombezi. Hautaona maono mazuri kama wewe si mwombezi. Hautakuwa na mipangilio mizuri mwaka huu kama wewe si mwombezi. Lazima utakuwa mwombezi kwanza. Haleluya. Na katika uombezi hapo ndipo ambapo Mungu ataweza kupatikana. Kwa hivyo Jumapili iliyopita tulijifunza kuhusu mtumishi wa Abrahamu ambaye alitumwa na Abrahamu bwana wake kumletea Isaki mke, na akawa ameenda na kuomba kwa Mungu wa bwana wake Abrahamu ili kwamba Mungu akaweze kuonekana, Mungu akaweze kumtangulia. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu naye hakumwacha kulingana, kwa sababu alikuwa ameshaomba. Ile maombi ambayo alikuwa ameomba ndio ilimfanya Mungu kukuja na akamsababisha Rebeka kukosa amani, akachukua mtungi wake aende mtoni. Maombi yakaharakisha Rebeka, akaokota mtungi kutoka kwenye kijiji chao au kutoka kwa nyumba yao aende mtoni kwa masaa yale. Pengine hakuwa anaendanga mtoni yale masaa, lakini kwa sababu ya maombi yalimharakisha Rebeka kutoka ili kwamba aende mtoni, kwa sababu mtu wa Mungu alikuwa ameomba na alikuwa amemwambia Mungu ya kwamba mtu yule atakayekuja au binti atakayekuja akateka maji, nikamuomba maji nami nikanywa na nikanywesha mpaka na ngamia zangu, huyo basi ndiye mtu ambaye utakuwa umempa mtumishi wako ili kwamba awe mke wake. Kwa hivyo maombi yalimharakisha Rebeka mahali penye alikuwa. Maombi yalifanya spidi yenye tunaomba hapa. Hakuna spidi nyingine ambayo tutakuwa nayo kama si maombi. Maombi ndiyo gari letu la kutupeleka. Maombi ndiyo tiketi yako ya kuonekana kwamba umekata tiketi ya kuingia kwenye gari. Maombi ndiyo udhihirisho kwamba wewe ni msafiri, uko umejihami na uko salama wakati unasafiri na wenzako. Haleluya. Maombi ndiyo yatatubeba sisi, maana hakuna kitu nyingine itatubeba ila ni maombi yatatubeba kutupeleka mbele za Bwana ili kwamba ikaweze kufanya kazi maishani mwetu.
Kwa hivyo mtumishi wa Bwana wetu Abrahamu alikuwa ameomba na maombi akafanya spidi kwenda kuleta muujiza. So wakati ambapo tunapoomba, maombi yanaenda mbio kuleta kile kitu ambacho tunahitaji, yanatangulia kuenda, yanavuta kile kitu ambacho kimesubaa. Maombi yanaamusha kile kitu ambacho hakiko kwenye laini yetu, pengine kimepigwa na uchawi, kimepigwa na upofu, kimepigwa na uwete, kimepigwa na hali fulani. Lakini wakati tunapofanya maombi yanaamusha, yanainua, yanaharakisha kile kitu ili kwamba ukaweze kukutana nacho kwa wakati unaofaa. Kumaanisha kama Rebeka hangekuja pale kwa maji, yule jamaa angekaa pale kwa mto sana, ama angekaa kwa ile njia sana, angekaa kwa ile eneo sana. Kama hangekuwa ameomba, basi angekaa pale, pengine shoshoni angekuja, angepelekea Isaki mke mshosho. Hapana. Lakini maombi yalimletea kitu cha thamani chenye alitamani. Haleluya. Maombi ndiyo yalileta kile kitu ambacho moyo wake ulitamani, akaende kuonyesha mbele ya Bwana wake kwamba mimi mtumishi wako ninafaa. Sometimes tunaweza pewa nafasi katika familia zetu, na ni maombi peke yake itafanya watu wa familia waseme, huyu ndugu tukimpea mradi ataweza kufanya, huyu ndugu tukimwamini katika hii familia yetu ataweza kuwa ndugu mzuri. Nataka niseme kwamba wakati nimeona ndugu ya mchungaji mmemwona hapa, kule nyumbani hakuna mtu. Siwezi sema ati kwamba kuna kitu kingine ambacho kilitusaidia kupata kibali machoni pa hawa watu. Wanaweza uliza ushauri kutoka kwetu, hawawezi fanya lolote. Hata kama ni mti wa maembe mtu amenunua, hawezi panda kwa ile shamba bila ruhusa yetu. Ni lazima apige simu, utasikia akisema niko na maembe nimekuja naye, na nilikuwa nataka nikuulize ni wapi mahali pazuri naweza weka hii mti wa maembe. Kwa nini anauliza? Ni maombi. Haleluya. Yaani anaona maombi, mtu huyu ana ushauri. Maombi imetufanya wanaona kitu ndani yetu. Wakati tunaongea na Mungu, wanaona yule Mungu ndani yetu. Kwa hivyo wana uhakika kwamba kila ambacho tutasema kifanyike kwa ile familia ndicho kitu pekee kitakachokuwa kia usalama. Kwa hivyo unapofanya maombi, utaona watu wakikuja kwako kukuuliza ushauri. Na ukiona watu wakikuuliza ushauri, usifike mahali ukasema ati ni nguvu zako, pengine una hekima nyingi. Hapana. Mungu amekufanya kwa sababu pengine unaongeanga na Mungu na amekupatia hiyo knowledge. Endelea kuiombea, endelea kuichochea, endelea kuipalilia, ili kwamba watu wa Mungu amefanya watu wakutegemee kwa ajili yake. Haleluya. Mungu amefanya watu wakutegemee kwa ajili yake. Kwa hivyo wewe wakati unaomba, maombi yanaenda kabla yetu. Maombi yanalainisha vitu. Kwa hivyo huyu jamaa alipoomba, yule msichana akasema, nitanywesha bwana wangu. Genesis, ndio mtu anashangaa, Genesis 24 verses 18. Yule msichana akasema, nitanywesha bwana wangu. Akashusha kwa haraka mtungi mkononi mwake, akampa, akanywa. Baada ya kumpa yule mtumishi yale maji, akamwambia, nitatega maji kwa ajili ya ngamia zako pia, pamoja na wote watosheke, na wote watosheke. 20. Akafanya haraka kumimina maji kwenye birika ya kunyweshea wanyama, akawaambia, akakimbia kisimani kuteka maji mengine na akateka ya kutosha. Ngamia wake wote wakanywa. Bwana asifiwe sana. Yule msichana alikuwa na bidii.
Sometimes tunaweza kuwa tuna hali fulani katika maisha na haujui utafanya nini, utaenda wapi. Maombi peke yako ndiyo yataweza kuleta bidii. Maana maandiko yanasema yule msichana akasema, kunywa bwana wangu. Akanywesha kwa haraka, akashusha kwa haraka mtungi wake na kumpa, akanywa. Maombi yanasababisha vitu ambavyo maishani mwetu vimefaragana, havisongi, haviendi, havioneki kwamba vipo, lakini unapofanya maombi yanaharakisha kuenda haraka ama kufanya vitu ambavyo havipo vionekane. Huyu mzee hakuwa amejua kuna mtu ambaye ana bidii namna hii, lakini maombi yaliharakisha vitu ambavyo havikuwepo vifanyike haraka, bidii ikakuwepo. Maana huenda yeye mtumishi hangelienda haraka kisimani kuteka maji kama msichana mdogo. Ina maana maombi yanaonekana kitu kidogo, lakini maombi ni kitu kikubwa. Maombi inaonekana unaweza idharau, lakini maombi ina vitu vikubwa vinene vya kuzalika. Maombi unaweza yaona kwamba saa zingine hutaki kuomba, unasukumana, mwili umechoka, lakini maombi yanaweza fanya vitu tofauti sana kwenye maisha yako mpaka watu wakashangaa. Msichana mmoja peke yake anajitolea kunywesha ngamia, wanywe maji mpaka watosheke. Sijui kama mtu umeona urefu na ukubwa wa ngamia. Ngamia anywe maji mpaka atosheke. Wewe unamaanisha kwamba huyu binti alikuwa wa aina gani? Ilikuwa ni bidii iliyokuwa ndani na ni maombi iliyoleta mtu ambaye ako sawa kwenye njia ya mtumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hivyo unapofanya maombi ama unapoomba, maombi yatafanya vitu, yatafanya bidii, yataonyesha bidii yako. Unajua kuna watu naomba lakini hatuonyeshi bidii. Unapofanya maombi weka bidii, maana maombi yakikuja kutumikia wewe yataonyesha bidii yako. Wakati unaweka bidii kwenye maombi, na pia maombi yataonyesha bidii kwako. Unapomaanisha maombi yatamaanisha kwako. Unapofanya maombi ya kujitolea, maombi yatajitolea kwako. Alipoomba yale maombi, aliomba ya kwamba yule atakayeninywesha mimi maji na nikamuitisha anyweshe mpaka na ngamia zangu, nitajua. Maombi yale aliomba alikuwa na bidii, alikuwa na imani ndani ya bwanake Abrahamu, na alipoomba akaamini kwa Mungu wa Abrahamu ya kwamba ndiye Mungu nayemuomba. Kwa hivyo haya maombi naomba kwamba yatatangulia, na yule nitakayekutana na yeye ninaamini atakuwa na bidii, na Mungu akaweka mtu ambaye ako strong. That's why katika maombi tunaangusha milima. Yesu akasema imani yako ikiwa ndogo kiasi ya chembe la haradali, utaamrisha mlima huu ng'oka na utaondoka. Kwa nini? Maombi yale unapoomba, tumefundishwa saa hii Injili tuchanganye pamoja na nini? Tunapoisikia tuchanganye pamoja na nini? Na imani. Haleluya. Kwa hivyo Yesu alijua kwamba unapoomba maombi hata imeonekana kwamba ni kidogo, lakini umeweka bidii, maombi haya yataamrisha mlima. Wewe unafikiria mlima unaweza tolewa na kambegu hivi? Haiwezi. Lakini kwa sababu ya ile bidii umejitolea, wewe umejinyima, uko na nafasi ya kufanya maombi kwa ile muda ambao Mungu anakujalia. Yale maombi, mlima haijalishi imesimama kama gani, haijalishi ni mkubwa aina gani, haijalishi ni mlima mkubwa kiasi gani, maombi yanang'oa milima, maombi yanaangusha milima, maombi yanabomoa milima. Na ndio maana akamwambia Yeremia ya kwamba nimekupatia mamlaka mbinguni na duniani. Anamwambia Yeremia, nimekupatia mamlaka haya kubomoa, kung'oa, kuharibu na kuangamiza. Si ati anaangamiza kwa mikono, anaangamiza na kubomoa kwa mikono, anang'oa kwa mikono. Hapana, anang'oa kwa maombi, anabomoa kwa maombi, anaangamiza kwa maombi, anajenga na kupanda kwenye maombi. Ni maombi peke yake ndiye atang'oa na kubomoa milima. Wakati unaomba, omba kwa imani, omba kwa kumaanisha, omba kwa bidii. Maombi Haleluya. Kwa hivyo alipowanywesha wale wanyama, jamaa akajua kwamba huyu ndiye mtu ambaye nimekuwa nikiomba, huyu ndiye mtu ambaye nimekuwa nikimtafuta, huyu ndiye mtu ambaye nimekuwa nikimsaka, na ndiye mtu ambaye nimekuwa nikimtamani na nimeshampata. Kwa nini? Maombi yamezaa matokeo yale alitaka. Maombi yanazalisha kitu halisi kulingana vile ambavyo umeomba, yatazalisha kitu halisi. Haezi yakazalisha kitu tofauti na kile ambacho ndani yako umekitaka. Vile umekiumba ndani yako ndivyo kitakavyozalika. Vile huwezi zalisha, wewe ni mwanaume ama mwanamke, unabeba mimba na unabeba punda. Kwani hiyo ni mbegu gani? Hapana, utazalisha mbegu yako, utazalisha fotokopi yako, matokeo yako. Kwa hivyo maombi wakati ambapo tunayafanya ni mimba iko ndani. Wakati inakuja kutokea, inatokea ule uasilia ule ambao umeomba, ile uchungu ama ile hali imekuwa ndani yako ndiyo matokeo. Wakati unaomba uzima utasikia nilipona, niliomba kwa sababu ya kupata gari, nimepata. Nimeomba kwa sababu ya kuajiriwa, nimeajiriwa. Kwa nini? Ni kitu kimekuwa ndani yako. So wakati umefanya maombi kikanenepa, sasa kinakuja kutokea nje. Haleluya. Kwa hivyo unapofanya maombi, maombi yanatokeanga kile kitu ambacho umekitaka. Haiwezi zalisha kitu tofauti. That's why utasikia ukianza kueleza kitu mtu anakwambia, na wewe unaombanga kweli? Naombanga. Na mbona hii haijatendeka? Mimi naombanga lakini sijawahi omba maombi kama hii. Omba hii maombi. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaomba, lakini waligundua kitu kimoja kwa Luka. Wakagundua jambo moja Luka 11, ya kwamba huyu Yesu alikuwa na maombi tofauti. Walikuwa wanaomba, lakini Yesu angelienda kuomba vitu vingelifanyika au kutokea vitu tofauti na wao. Maana wao walikuwa wanaomba, lakini hawangeliweza kuamuru mlima, hawangeweza kuamuru pepo, hawangeweza kuamuru chochote. Wangeliweza kuomba, lakini hawangekuwa na uwezo wa kuhubiri kama Yesu. Hawangekuwa na ile ujasiri wa Yesu alikuwa nao wa kuface challenges ama kitu. Ndio sababu wanamuitisha Yesu, wanamuuliza awafundishe njia ya kuomba, lakini walikuwa wanatembeanga na yeye. Maombi unaweza omba, lakini kuna njia za kuomba ili kitu kikatokee. Haleluya. Na ndio sababu Hana analenga maombi ya kwenda kuugua mbele za Mungu, kumwambia Mungu ya kwamba nikumbuke mimi mtumishi wako, nikumbuke mimi mjakazi wako, ni mwanamke mwenye huzuni na uchungu mwingi wa rohoni. Bwana, angalau ungeliangalia teso langu na ukanipa mwana. Huyu mtoto nitakupatiana wewe, wembe hautapita kichwani mwake, nitakurudishia wewe. Na kile ambacho aliomba ndicho ambacho Mungu anampatia. Kwa hivyo maombi yale ambayo unaomba, nimekuambia yatazalika kile ambacho umekiomba. Watu wakitaka kujenga nyumba, unaulizwa unataka kujenga nyumba aina gani? Pengine uliona kastaili mahali, au kastaili ndio kako ndani yako. Fundi akijaribu kumesi, unasikianga umukule na meno, kwa sababu hasara yenye umeenda ameharibu misumari na mabati na misumari, hataweza kurejesha. Ni maono iko ndani ya huyo mtu. So anaitoa kwa fundi kwamba nijengee nyumba, ni kitu kiko ndani. Kinapotokea nje anafurahia. Maombi ni kile kitu kiko ndani. Wakati unakiomba kinatokea nje, unafurahia. Amen. Kwa hivyo ambia jirani tutaomba. Mwambie jirani tutaomba. Hata mimi nitaomba. Amen. Isaya 2. Isaya 2. Isaya 2 1. Hili ndilo anenalo Isaya mwana wa Amozi kuhusu Yuda na Yerusalemu. Twende. Katika siku za mwisho Mlima wa hekalu la Bwana utaimarishwa kama mlima mkuu miongoni mwa milima yote, utainuliwa juu ya vilima na mataifa yote yatamiminika huko. Bwana asifiwe sana. Neno lililomkujia nabii Isaya mwana wa Amozi, wakati ambapo ninaamini Isaya alikuwa mtu ambaye ni wa maombi. That's why neno la Mungu linamkujia ili kwamba akaweze kuzungumza kuhusu Yuda na Yerusalemu katika nyumba ya Bwana, akaweze kuzungumza nao, akaweze kuwapasha watu wa Yuda wale ambao wanaenda Yerusalemu ama na mji wa Yerusalemu. Kwa hivyo Mungu alikuwa amejifunua kwa Isaya mwana wa Amozi, akampatia neno na kuzungumza naye. Biblia inasema mstari wa pili, katika siku za mwisho mlima wa hekalu la Bwana utaimarishwa. Katika siku za mwisho mlima wa hekalu la Bwana utaimarishwa. Kumaanisha haukuwa umeimarishwa. Hakuna mtu aliyekuwa anaushongea. Kulikuwa na hali ambayo ilikuwa imeinuka ama ipo kwa wakati ule ambayo haingekuwa imeruhusu watu kuimarisha mlima. Watu hawakuwa wanaenda pale wanabarikiwa. Pengine watu walikuwa wanaenda pale hawapati jibu la maisha. Kulikuwa na hali ambayo watu walipitia ndani. Lakini maandiko yanasema kwamba katika siku za mwisho mlima wa hekalu la Bwana utaimarishwa. Kwa nini? Utakuwa stable. Bwana atadhihirika. Pengine umemuita Mungu, ukamuita Mungu, ukamtafuta Mungu, ukaleta sadaka, ukajitoa kwa maombi ya kufunga. Kuna vitu ambavyo havikuwa vinapatikana. Wakati wa mwisho ulikuwa haujafika. Mungu alikuwa anasubiri kwamba ufanye maombi until ufike dakika ya mwisho, naye akaweze kuimarisha mlima wake. Haleluya. Na ndio sababu neno la Mungu linakuja kwa nabii atie watu wa Yuda moyo ya kwamba na Yerusalemu katika siku za mwisho mlima na hekalu la Bwana utaimarishwa. Pale mahali palipokuwa pamebomoka pataimarishwa. Yale maombi watu walikuwa naomba wanaona inakufa yataimarishwa. Vipawa ambavyo vilitabiriwa juu ya mlima wa Mungu na vinaonekana kwamba havipo vitaimarishwa. Ile afya watu wamekosa, wanakuja kanisani tuna maumivu, unatoka hapo ulikuja mzima, maumivu kichwa, headache, unashangaa nini kinatendeka. Mlima ule unakuwa haujaimarishwa, lakini mlima ukiimarishwa, ukikuja hapa ukigusa mlima huu unapata muujiza wako. Haleluya. Na ndio sababu nakuambianga kila wakati na nitakwambia ya kwamba heshimu hii madhabahu, heshimu hii nyumba. Respect this house. Respect this altar. Unapokuja hapa, ukiingia tu hapa kwa hii kiwanja, unajua nimeingia kwenye mlima. Na kama mlima unaimarishwa, what about me? Hata mimi ninaimarishwa. Kila ambacho kinanisumbua kinaimarika. Ile nyumba inanisumbua inaimarika. Ile wokovu unanisumbua utaimarika. Kile kipawa naona kwamba kina wayawaya ndani yangu, nikifika hapa nitamuomba Mungu, lazima nitaimarika. Masomo yataimarika. Kazi yangu itaimarika. Nikikuja nikiweka hapa mimea yangu ama mavuno ya dhabihu ya shamba ya kazi ya mikono yangu, unakuwa na imani ndani yako ya kwamba shamba langu linaimarika. Hata kama kuna mchawi anaroga shamba langu linaimarika. Maana mlima unapoimarika, automatically sisi wote tutaimarishwa. Haleluya. Kwa hivyo siku za mwisho mlima wa hekalu la Bwana utaimarishwa kama mlima mkuu miongoni mwa milima yote. Kuna milima, kuna milima maishani. Kuna tumilima ama kuna milima. Lakini maandiko yanasema kwamba kama mlima mkuu miongoni mwa milima yote, huu ndio mlima mkuu sana kushinda mlima mwingine.
Unapoenda pale unajua kwamba suluhisho langu linaenda kutatulika, tatizo langu linaenda kukoma, hali ya maisha yangu inaenda kubadilika. Ile maisha matatizo napitia ndani, sitaendelea kubeba mizigo. Ninapoenda pale naenda kumpelekea Yesu mizigo, kama vile anasema ya kwamba njooni kwangu enyi nyote mnasumbuka na kulemewa na mizigo. Hapo ndio mahali naenda kuimarishwa, mizigo hii siendi naye nyumbani tena. Haleluya. Kama mlima mkuu miongoni mwa milima yote. Hakuna mlima mkubwa kama nyumba ya Bwana. That's why Hana hakukaa nyumbani. Angeliomba nyumbani, lakini alijua jambo moja kwamba sina mlima ambao umeimarishwa hapa. Nina mlima tu mahali pamoja kule Shilo ndio nitaweza kwenda kuomba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mahali popote ambapo unaweza toka na ukakuja ukafanya maombi yako na moyo wako ukasikia kwamba kuna utulivu na kuna amani, na unasikia ndani ya roho yako maji matulivu ya ubaridi yanabubujika ndani yako, ni kwa mlima Mountain of Victory. Hapo ndio mahali hata mimi naweza kuja nikifikanga hapa na kuanga na sure bet kwamba hapa Mungu yupo. Amen. Niliwaambia mara nyingi tumefukuza Mungu nyumbani kwetu. Lakini unapokuja kwa nyumba ya Mungu unakuanga kwamba hapo ni kwake. Hiyo ni place yake, ni makao yake. Yeye yuko pale siku zote. Aidha tufanye kutoa sadaka hapa, kuua watu, kuchinja wanyama, tukifanya sarakasi, tutamfukuza Mungu. Lakini kama bado tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, pengine kule nyumbani tunaweza shinda, lakini tukifika hapa tunajua kwamba tumefika mahali ambapo pana tumaini. Asante. Kwa hivyo Biblia inasema kama mlima mkuu miongoni mwa milima yote, utainuliwa juu ya vilima. Mlima mkuu juu ya milima yote, huo mlima utainuliwa. Haijalishi hali yenye uko ndani, haijalishi ripoti ya daktari, haijalishi vitisho vya watu, haijalishi usemi wa kabila ya nyumbani kwenu, haijalishi wamekuona vipi, haijalishi umesomewa na ukataliwa, ukawekewa mipaka, ukaambiwa nchi hii ama ili shamba hatutakupea. Wewe unapokuja kwenye mlima ya Bwana, maandiko yanasema kama mlima mkuu miongoni mwa milima yote, Biblia inasema utainuliwa juu ya vilima. Maana unapokuja hapa umeinuliwa juu ya vilima vyote. Haleluya. Unapokuja kufanya maombi, hata kama umeinua milima kama gharika imepangana, unashangaa nitatokea wapi, niende wapi, hiyo milima itasambaratika. Zakaria, ni kitabu cha Zakaria, tutafuteko Zakaria, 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 Zakaria chapter 4 verse 6. Kiingereza hujapata? Zakaria 4:6.
He said, "This is the message from Lord to Zerubbabel. Your help will not come from your own strength and power. No, your help will come from my spirit. This is what the Lord All-Powerful says.
27.
That all mountain will be like a flat place for Zerubbabel. He will build the temple, and when the most important stone is put in place, the people will shout, 'Beautiful, beautiful.'"
Beautiful, beautiful, ikapakia hapo. Biblia inasema kisha akamwambia, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana mwenye nguvu zote. Wewe ni kitu gani, e mlima mkubwa sana mbele ya Zerubabeli? Wewe utakuwa nchi tambarare. Kisha ataweka jiwe la juu kabisa la mwisho, na watu watapiga kelele wakisema, Mungu libarikiwe, Mungu alibariki, Mungu alibariki. Haleluya. Neno la Mungu lilimkujia Zerubabeli kupitia nabii. Manake kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vimemkinga ama vimeinuka kinyume wakati ule. Na Mungu akazungumza kwa Zerubabeli, akatumana aambiwe hili ndilo neno linalomkujia Zerubabeli, kwa si kwa uweza, si kwa uweza wala si kwa nguvu, si kwa uweza ambao uko nao, wala si kwa nguvu zenye uko nazo. Biblia inasema kwamba wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, by my spirit, ni kwa roho yangu, asema Bwana mwenye nguvu zote, kwamba wewe mlima uliyesimama mbele ya Zerubabeli leo utakuwa nchi tambarare. Ile mlima ambayo ilikuwa imeonekana kuwa mkubwa kwa Zerubabeli, ya kwamba hii mlima haitaanguka, imekuwa kitisho, imemfanya amefadhaika kwa mataifa, imemkosesha amani kwa jamaa zake, imemkosesha amani kwa rafiki zake. Watu waliomfahamu Zerubabeli wakati ule walikuwa hawamuelewi ama yeye hawaelewi kulingana na hali ambayo iliyokuweko wakati ule. Lakini Mungu anatumana jambo moja, aende ameambiwe kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho wangu. Unapoangalia hiyo kitabu cha Zakaria utakuja kupata mstari wa 3, mlango wa 3. Hapo ndipo mtumishi wa Mungu anaonekana Joshua akiwa na mavazi machafu. Mungu ndiye anakemea shetani. Haleluya. Na hapa anasema si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa roho wangu. Kwa hivyo yule Mungu aliyekemea shetani hapa kwa Zakaria, akakemea shetani kwa Joshua kama ameenda kumshtaki. Joshua alikuwa ameonekana mbele za Mungu, lakini sasa kwa sababu shetani naye anatufuatanga, akawa ameenda kumshtaki, Mungu akamkemea. Huyu Mungu ndiye anaamrisha mlima unaosimama mbele ya Zerubabeli, anawaambia kwamba si kwa uweza wala kwa nguvu, bali roho wangu, asema Bwana mwenye nguvu zote. Hiyo mlima ambao unaiona leo, hiyo hali ambayo unaiona kwamba maishani kwenye familia yako watu wako wote wamekuwa equal, ulevi ni kawaida, ukahaba ni kawaida, wizi ni kawaida, uongo ni kawaida, fitina ni kawaida. Hiyo ni mlima ambayo iko kwenye familia, iko kwenye ukoo, iko kwenye damu. Pengine watu wa kwako wanapitia hiyo, lakini kwa roho wa Mungu hiyo mlima inaanguka na inakuwa nchi tambarare. Haleluya! Ndio sababu maandiko yanasema na siku hiyo mlima wa Bwana au kilima itainuliwa juu ya vilima. Vile vilima vyote ambavyo vimeinuka, vile vilima vyote ambavyo vimepanda kusimama kuwa vipinzani wa Wakristo, ya kwamba kupitia maombi vile vilima vyote vinaangushwa na vinaporomoka. Kama si Mungu, Israeli na waseme sasa. Mwandishi akaandika kwenye Zaburi, kama Bwana hangelikuwa upande wetu, na Israeli waseme sasa. Bwana kama hangelituokoa, kama hangelikuwa pamoja nasi. Kwa hiyo maombi yanasababisha milima ile ambayo imesimama inatisha, inaporomoka, inakuwa ni nchi. Unashangaa bana, ya mtu ya nilikuwa nimeshindwa nitapitaje, nilikuwa nimeshindwa nitaendaje, nilikuwa nimeshindwa hapa nitajielezaje, nilikuwa nimeshindwa hapa nitaangaliaje, nilikuwa nimeshindwa hapa nitatembeaje, lakini Bwana amenisaidia. Kwa nini? Unapofanya maombi yanakufanya kupita mahali ambapo hatuwezi tukapita. Maombi yanafanya njia pasipo na njia. Kwa nini Yesu anapita katikati yao na hawamuoni? Wanagombana, wanaongeaongea na Yesu anapita katikati. Maombi yalimficha, maombi yalimstiri, maombi yalimficha, yamuhifadhi. Kwa sababu wakati unapofanya Yanaangusha vile vitu ambavyo vinaonekana. Wakati uko na hali kwenye maisha, ni miinuko ambayo imeinuka, kila mtu anaiona. Wewe ukiwa mgonjwa, mgongo hauwezi, utakuja hapa kama umepinda. Kwa nini maandiko yanasema kuna mtu alikuwa amepinda mgongo? Maanake alikuwa anatembea kwa sababu staili ya kutembea ilikuwa tofauti, maana alikuwa anaonekana. Ukiwa hauko sawa, watu watajua tu kwamba hauko sawa. Kwa nini? Uso wako utaonekana mgonjwa. Jana nimekuwa kwa mkutano, nikawa na mchungaji mmoja, nikamwona leo amekuja mbaridi, hayuko sawa, macho ni red, kamasi anatoa kila wakati, na hata wakiongea hafurahii vile wanafurahia. Alipokunywa chai ya kwanza, nikamwambia nimuongeze chai, akaniambia niko sawa. Nikamwambia naomba ukunywe chai itokao mikononi mwangu. Akakataa. Nikamwambia nataka ukunywe chai na uwe mzima kwa jina la Yesu. Nataka ukunywe chai polepole, usiharakishe. Na vile unavyoanza kutokwa na jasho, hivyo ndivyo unaanza kupona. Kwa nini? Ni mlima ilikuwa inaonekana. Haleluya. Kwa hivyo unapokuwa na hali fulani, watu tunaona kwa matokeo yako. Ukikuja hapa pengine unakuja wewe ni una huzuni. Maana tumbo likisumbua mtu hana amani. Kichwa kigonga mtu hana amani. Mtu akiwa na maumivu fulani hawezi pinduka hivi. Utamuona sasa hivi anataka kupinduka, lazima apinduke hivi. Utaelewa huyo mtu ana shida, kwani ni mlima umepandikizwa kwenye mwili. Sema kwa jina la Yesu, kila milima yoyote ambao nilibeba mwaka jana, hii mwaka wa 2026 sitabeba mlima yeyote ya familia yetu, yeyote ya damu ya kwetu, yeyote maishani, kwa jina la Yesu. Kila mlima mbele yangu unaonizinga kwamba nisiweze kuona kwingine, wewe mlima kuwa nchi tambarare, nitakukanyaga kanyaga na nitapita kwa jina la Yesu. Haleluya. Najua unaweza kuwa na mlima tu inakuja kusimama hapa inakuficha hivi, huwezi ukaona Jennifer, hauwezi ukaona Mama Dina, mpaka unashangaa Dina unaweza mkanisa kweli, kumbe ni mlima inakuficha, sikuoni. Haleluya. Kwa hivyo tunapofanya maombi inang'oa milima, maombi inaangusha tu milima maishani, inang'oa vitu ndani yetu, inang'oa kila kitu ndani yetu ambacho si cha Mungu, ambacho kinakosesha amani roho, kinakosesha nafsi amani. Kuna watu wanashindwa, nikilala hii wiki naota ndoto hii, naota ndoto hii, naota ndoto hii, naota ndoto hii. Hajui ni mlima inaonekana kwako. Lazima ufanye maombi ya kuamrisha ule mlima wa kila ndoto za ajabu ajabu, kwamba wewe hautaendelea tena na kung'oa kwenye ndoto zangu, ninakukataa kwa anga langu, hautakuwa sehemu ya maisha yangu. Haleluya. Kwa hivyo kuna milima maishani kama kanisa. Wewe unafikiria siku tutanunua instrument mwaka jana ni nini? Si ni mlima? Watu tuliona hali, tuliona hii kweli haiwezekani, tulipanga mikakati ikaingia, lakini mbona hatukufikisha target? Milima lulikuja lukasimama. Lazima mwaka huu tujitahidi tuambie milima, hautatuzuia, hautatupinga. Kama wana wa mtu mmoja tutafanya kazi kwa pamoja na tutafanya kile ambacho Mungu anataka kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo maombi yanasababisha vitu vinafanyika maishani, na ni maombi peke yake yatatusukuma mwaka huu. Maombi peke yake ndiye atakayotusongesha ng'ambo nyingine. Maombi peke yake yatatupandisha mahali ambapo kuna mahali ambapo pengine wewe haujui mwaka huu utaenda. Wewe fanya maombi, waambie Mungu, kuna mahali Mungu nataka niende mwaka huu, lakini mimi sijui ni wapi unataka niende. Bwana nisaidie nikapate kufunguka macho, ni wapi unataka niende. Kwa ndoto ukilala unaota uko mahali fulani, lakini hauelewi ni wapi. Mungu anataka uombe, uulize Mungu ni wapi penye hapo nipo. Ina maana katika ulimwengu wa roho nishafika, lakini kwa ulimwengu wa kawaida sijaenda. Bwana, ninaomba nifungue macho ili kwamba nikaweze kufika pale mahali unataka niende. Maombi yatakupeleka mahali utashangaa. Sometimes mtu anaweza enda hivi ukakaa kwa kiti ama ukaenda kwa kitanda, haujalala. Katikati ya kulala na bado unaweza asiliana pia. Sasa unafanya kufunga macho hivi, unasikia unaanza kuenda.
Unaenda, unatembea, unapita, hata unaweza ingia gari ukaenda ukashuka stage hii ukaingia nyingine, ukaenda ukaenda ukafika kwa watu hujawahi waona, unaanza kuongea na wanakukaribisha kwa dakika kidogo sana, wale watu wamekukaribisha, yaani umesafiri kwa muda mchache sana, wale watu wamekukaribisha, wale watu umeongea na wao mpaka umewatia moyo, mpaka hata umewaombea, unashangaa ekhona bibi. Kidogo unasikia ni kama mtu anaongea na ulikuwa hujalala vizuri, unaamka tena unaendelea kujibu tena. Ukifunika macho kidogo, sasa ile harakati ya kunyamaza tena unasikia umeanza kuenda tena, unaenda tena unakutana na watu wengine tofauti tena. Ni Mungu anakuonyesha kuna mahali nataka uende, na hauwezi enda kikawaida. Kiroho nimesha kupeleka, lakini nataka uende sasa kimwili, maanake tayari wamesha kukubali. Tayari hao watu wanakusubiri. Tayari hao watu nimekupatia neema ya kuweza kuwahudumia, ama hii hali nimekupatia neema ya kuweza kuihudumia. Ni maombi peke yake itakusaidia kufika mpaka ufikie. Kuna wakati mwingine unaweza pita mahali mpaka niseme hapa mahali niliwahi pita. Unajua siku ya kwanza kuenda hiyo sehemu. Lakini ukitembea hivyo unaona hapa mahali nimewahi kuwa, lakini hujui uliwahi kuwa hapo mahali kwa njia gani. Ulikuwa hapo mahali kwa maono ama kwa ndoto. Lakini through prayers ambapo tunaomba, Bwana nifungue macho, Bwana nitume mimi, Bwana nitumie mimi kama chombo, Bwana nisaidie. Unapata mtu ameokoka kutoka kwa hiyo village, ama umekutana na mtu rafiki kutoka huko, unaenda unafika kwa boma lake, mnaongea moja mbili, unapata mtu analetwa same same yenye uliona, anakuja na hali yenye uliona ile. Unaanza kuongea naye, anaanza kulia ile machozi uliona miaka ingine 3 ilipita kule nyuma. Unahudumia huyo mtu, unamuombea. Tena urafiki inaishia hapo. Wewe unafanya kile ambacho ulitumwa kufanya hapo. Ni maombi ndio yanaweza fanya tukaweza kujua hatima yetu. Maombi ndio yanaweza tusaidia tukaweza kujua hatima yetu. Haleluya. Inasema katika Isaya 2, katika siku za mwisho mlima wa hekalu la Bwana utaimarishwa kama mlima mkuu miongoni mwa milima, utainuliwa juu kupita milima. Maandiko yanasema hapo chini kwa na mataifa yote yatamiminika huko. Wapi? Kwa mlima ya Bwana. Mataifa yote yatamiminika huko. Katika mlima wa Bwana ambao unaimarishwa, mataifa yote yatamiminika huko. Makabila ya Wajaluo watamiminika. Makabila ya Wakikuyu wakina Silvia watamiminika. Makabila ya Wakisa kama mimi tutamiminika. Makabila ya Wanyore tutamiminika. Makabila ya mama wa Malwa Mnandi atamiminika hapa. Sisi ni mataifa. Haleluya. Mimi na wewe ni mataifa. Tumetoka katika nyumba au milango tofauti. Wote tumekuja kumiminika kwa mlima wa Mountain of Victory. Maana mlima wa Bwana unapoimarishwa, mataifa yote yanamiminika huko. Hapo ndipo mataifa yote, mimi na wewe tukutane kwenye mlima wa Bwana kwa maombi. Tuombe, tumwambie Mungu hali za mataifa ya kwetu. Tumiminike huko, tumuite Mungu kwenye ile mlima. Maana hapo ndio Mungu anapatikana. Na hiyo mlima ndio ina kila suluhu la maisha yetu, kwenye jamii zetu, kwenye mataifa yetu. Haleluya. Taifa lako halitakupea suluhisho. Suluhisho lako utalipata kwa mlima wa Bwana. Nyumba yenu haitakupatia suluhisho. In fact, wanataka wakumalize. Biblia inasema kwamba na adui wa mtu watakuwa wale wa nyumbani kwake. Yule mtu anakuroga wewe na kukuua si ana. Sharike hivi nesati, hata mimi sina haja na wewe. Mwenye ana haja na wewe alikuona ukizaliwa, mama yako akibeba kamimba na walikuwa wamesema asiwahi beba, na wanaona ndio huyo anabeba kamimba na anazaa mtoto. Mtu mwenye anakumaliza si mimi na si ule kiongozi wa fellowship, hapana. Yule anakumaliza ni Mwili wa Kristo, maandiko yanasema haujagawanyika. Kwa hivyo wewe usikae ukasema hii ya kwetu haiwezi ikaanguka, hii ya kwetu haiwezi ikatendeka, hii ya kwetu haiwezi ikaniacha, hii ya kwetu watu wanakufa na hali hii, hii ya kwetu watu hawaolewi, hii ya kwetu watu hawazaangi, hii ya kwetu watu hawabarikiwi, hii ya kwetu hawajawahi nunua magari, hii ya kwetu hawajawahi panda ndege, hii ya kwetu hawajawahi enda ofisi kubwa. Hapana, unapokuja hapa, hiyo ya kwenu unawacha, unajiunga na ya hapa, unasema mimi sio wa huko, nimekuja kama taifa moja, naungana na wale wako hapa, mimi nakuwa taifa moja, naunganishwa kwa hii mlima pamoja na Kristo. Mimi si wa ile kabila, mimi si wa ile jamaa, mimi sio wa ile damu, mimi sio wa ile ukoo, mimi sio wa hiyo maradhi, mimi sio wa hiyo kifo, mimi sio wa ile umaskini, mimi ni wa Bwana. Hapa mlimani napona, hapa mlimani nafunguliwa, hapa mlimani nabarikiwa, hapa mlimani nasonga, hapa mlimani natambulika. Haleluya! Kwenye mlima wa Bwana, hapa ndio mahali mataifa yote wanamiminika. Wenye wana mahitaji makubwa na madogo, tunamiminika kwa mlima wa Bwana. Wale ambao tumepigwa na hali maishani, familia wametupiga. Mimi naweza kaa hata miaka 3 sijaona mtu wa kwetu na nyumba yetu, na hakuna mtu atakupigia simu, hamna mtu anaaja na wewe. Wewe uliachwa. Mlima yenye utakutania kama mataifa, ina maana kwamba hiyo mlima mataifa yote wanakuja kumiminika huko, hapo ndio makazi yako. Mimi na wao hatufanani na hatuwezi fanana na wao. Bwana asifiwe sana. Mwimbaji anasema hatufanani, hatutafanana. Yaani anasema si hatuwezi fanana. Hali yako na yangu haifanani. Lakini tukikuja mbele za Mungu tunakuja mbele ya mtu mmoja. Hali yako na yangu tunauliza kwa Mungu mmoja. Suluhisho langu na lako nataka tupate kwa mtu mmoja. Ni wapi tunapata? Kwenye mlima. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, wanaonivuta kwa nyumba yetu, wanaonivuta nyuma kwa sababu ya damu iliyozaliwa ndani, mimi kwa hii mlima, mimi ni wa hapa, mimi ni wa Yesu, mimi si wa huko nyumbani, kwa jina la Yesu. Yaani unakaa kule lakini wewe umeunganika na hii mlima. Mambo yako yenye unaongea na wao ni tofauti. Wimbo wako na wao wanaimba ni tofauti. Safari yenye wanaenda, mara zingine unawaambia nyinyi endeni nitawapata. Kwa nini msiende pamoja? Lakini hapa tukipanga tunataka kwenda safari, utapata tumeitisha Nissan, nataka tuende, tunaenda kesha. Kwa nini tunapata amani kwenda kesha pamoja na hatuwezi pata amani kuingia Nissan moja na wale tuende safari? Unaona hawa hatushikani na kuna mwenye anani. Unajua hiyo Nissan inaweza anguka na wewe ukakufa tu na wakabaki. Haleluya. Maana mlima yenye wao wanakutana na ya kwako ni tofauti. Kuna kama mtu hajaokoka, kuna mlima yenye ako nayo. Kuna mahali wanaenda kumiminika. Kama taifa lako hawana Yesu, nyumba ya kwenu hawana Kristo, kuna mahali wanaenda kumiminika. Na mimi na wewe tuna mahali tunamiminika, ni kwa Mountain of Victory. Haleluya. Kwa hivyo keep the altar. Linda moto uendelee kuwaka. Honor the altar. Madhabahu yatatulea. Kama kuna mlima inakuja kusimama, hii mlima itakutetea. Ukiona mtu ameota ndoto anakanyaga gari na amebeba ile lori na kidole unyo unyo ametupa, si yeye, ni roho ya Bwana. Madhabahu yenye uko ndani ama madhabahu yenye unaserve, hiyo madhabahu inakutumikia, inaangusha ile milima ambayo imeinuka chako. Ukiona unataka kukatwa usiku wa ndoto na unaamuka unashtuka, ndio wanaleta tu pango kufikia na unashtuka, Jesus, ni mlima yenye umeanguka.
Ita kwa mlima nyingine, lakini Bwana anashangaa, wewe utauawa kwa hii mlima, na Mungu anasema wewe si wa hii mlima, toa yeye hapo haraka. Roho ya Bwana inakuja na kuinua na kutoa pale. Kwa hivyo maombi tunapoomba, omba maombi kama kitu kingine ambacho sasa ni nafsi yako. Usiombe maombi kwa sababu unaombea mtu mwingine. Omba kwa sababu maombi ni wewe sasa. Amasaenisi. Kwa sababu ninapofanya maombi ndio mimi sasa. Mkiniona mimi ndio maombi yangu sasa. Ndio moyo wangu sasa. Mkiniona mimi ndio matokeo ya roho yangu sasa. Maana ninapofanya maombi, maombi haitaenda tofauti na vile nimeomba. Haleluya. Kwa hivyo mataifa yote watamiminika huko. Tumuone Yesu, Matthew 26. Yesu aliomba kwenye mlima wa Gethsemane. Yesu aliomba kwenye mlima Gethsemane. 26 Matthew 36, anzia 36. Lakini tuna base sana naanzia 39. Ka story tukachukue 36 ndio teremke nako hapo 39. Rekebisha, yes. Twende Kiingereza.
Then cometh Jesus with them unto a place called Gethsemane, and said unto his disciples, Sit you here while I go and pray yonder. And he took with him Peter and the two sons of Zebedee, and began to be sorrowful and very heavy. Then saith he unto them, My soul is exceeding sorrowful, even unto death. Tarry you here and watch with me. And he went a little farther, and fell on his face, and prayed, saying, O my Father, if it is be possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as thou wilt.
Soma 40.
And he cometh unto the disciples, and findeth them asleep, and said unto Peter, What? Could you not watch with me 1 hour?
41.
Watch and pray, that you enter not into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak.
Amen. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake mpaka kwenye bustani itwayo Gethsemane, akawaambia, kaeni hapa, iharea, kaeni hapa, nami niende kule nikaombe. Yesu aliwachukua wanafunzi wake wakati anaenda kwenye maombi kwenye mlima wa Gethsemane kule, akaenda pamoja na wao. Alipofika katika ule mlima, akawaambia wanafunzi wake wakae hapo, naye aende kuomba. Kwa nini? Yesu alitaka mtu ambaye atamwambia, Bwana, mimi ninaenda na wewe. Akiwaambia kaeni hapa, naenda pale narudi. Mbona hakuambia naenda pale narudi? Aliwaambia kaeni hapa. Wanakaa hapo, mbona tukae na Bwana wetu anaenda pale, anaenda kule mbele kuomba. Yesu alitaka mwanafunzi atakayetumia akili yake kuona kila ambacho baba yangu anafanya kama ni baba, kila ambacho naona yule ambaye namwamini anafanya, nimeiga imani yake chenye anafanya, ndicho nataka pia mimi nikakifanya. Kwa hivyo Yesu alikuwa anataka wanafunzi wake wamwambie hata sisi tunaenda na wewe kuomba. Wakati ule maombi ni wewe mwenyewe kuyataka, hilazimishwi mtu.
Maombi ni wewe kutengeneza muda wako ukafanye maombi kwa faida yako. Maombi ni wewe kuyalipia gharama ya kutokaa, ya kutotulia, ya kutojienjoy. Unataka kuenda kupambana na hali ya maisha yako. Maombi ni wewe mwenyewe kuyataka, ilazimishiwe. Kwa hivyo Yesu akiwaambia wanafunzi wake ya kwamba ameenda na wao, amefika pale mlimani, akawaambia kaeni hapa wakati ninakwenda kule kuomba. Mbona hawaambii twende? Anataka wao wenyewe watake kwenda. Maombi ni wewe utabuild that desire in you ya kwamba mimi nataka kuomba. Maombi sitakupea, maombi utagenerate ndani yako mwenyewe. The time unaanza kuomba ile kidogo, ndio wakati maombi yanajengekanga na kupanuka ndani ya mtu kulingana vile ambavyo anaomba. Kuna vitu nyingine ambavyo utaomba mpaka ujishangae ukishamaliza maombi. Saa ile shida, nilikuwa naomba nini? Yaani utaomba mpaka uingie ndani, utaomba mpaka utoke kwa hii mwili ya kawaida, utaomba mpaka usahau ulikuwa na haja fulani, maana umeyataka. Lakini maombi ya kulazimishwa, that's why watu hawaendi mikutano. Mahali kuna maombi watu hawapendi vitu vya maombi, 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 maombi saa yote, maombi, maombi. Watu wanataka kuombewa, ombewa, ombewa, ombewa saa yote. Ibada ikienda mwezi mzima bila kuanguka kwa viti, bila kuwekewa mikono, anaona hakuna Mungu. Yeye hajaomba Mungu akuje hapo, hajamtaka Mungu. Utamlazimishiaje Mungu? Mtu yule anayemtaka Mungu ndiye akaomba, akavuruta anga lake, mbingu ikafunguka. Ukimwendea kumsaidia, utaona huyu mtu ukimkwamua. Lakini mtu asiyetaka maombi utalazimishia punda kupanda mlima yenye hakuna. Kwa hivyo Yesu akiambia wanafunzi wake wakae pale, yeye anawaambia anaenda kule kuomba. Anataka kuambia kule ni wapi Bwana? Kwenye mlima anaendanga kuomba, pale mahali pa mbele anaenda, pale juu penye Yesu anaenda, hata sisi tunaenda. Kama tumetembea naye akihubiri, tumetembea naye akaponya watu, tumetembea naye watu wakamwamini, tumetembea naye tukapata watu wametungojea, tumetembea naye watu wakamuita rabii, watu wakamwamini maneno yake. Yesu alitaka watu ambao watataka kila ambacho anakifanya. Maombi lazima wewe mwenyewe uyatake. Haleluya. Yesu alitaka watu ambao wanataka maombi. That's why anawaambia wakae, anaenda kule kuomba. Kwa hivyo ukitaka kufanya maombi usijiweke kwa mtu. Nataka nikusaidia hata wewe kama ni mwanamke unataka kufanya maombi, usijiweke kwa bwana yako. Wewe ni mwanaume usijiweke kwa mke wako, utakufa. Utakuzika. Maombi ni wewe mwenyewe kuyataka. Ndio utoke mahali penye uko usonge mahali pengine. Ni mimi kutaka maombi, namtaka Yesu. Nataka maombi. Unanyorokanga tu unashuka kitanda peke yako. Mundu ya bolo chende makula manyerere. Unashuka kitanda peke yako. Unapiga magoti. Unaanza maombi. Kitambo mtu amka ashangae mtu alikuwa hapa, umeshachapa wanao. Ni wewe ndio unataka maombi, unataka kuenda kule kwenye Yesu alikuwa anaenda. Kule kwenye Yesu alikuwa anaenda ni wewe kuenda kumfuata. Yesu hakuambia tuende tuombe, ni wao ndio walikuwa wanatakana Mungu. Lakini tunaona wakati wanauliza kufundishwa kuomba, anawafundisha, amekaa na wao na wafundishe kuomba. Kwa nini? Hawakuwa wametaka. Hapa anawaacha, anawaambia naenda kule kuomba. Anataka wao watake kuenda kuomba. Ina maana usipomtafuta Yesu utampata. Yesu lazima wewe utamtafuta. Maombi ni wewe kutafuta Mungu. Usipomtafuta Mungu hautampata. Nasema katika Isaya, nitafute maadamu utanipata. The one unamtafuta Mungu utampata. Kama hujamtafuta Mungu, mama Enoka, Mungu hayuko. Ako tu, lakini na wewe na shughuli zako hashughuliki. Ukiwa mgonjwa, daktari anatoka kwake anakuja kwako, ama unafunganya virago unaenda ndio uanze kupimwa pressure.
na damu na uende kudungwa sindano. Si ni wewe unatoka kwa hospitali? Na mbona mtu agonjeka mnapiga simu kanisani, "Pastor, mimi ni mgonjwa, hata siwezi, nilikuwa naomba ukuje uniombee." Imeandikwa wapi utaenda kwako kuombea? Tuna jamaa mmoja hapa kwa Biblia, akida mmoja wa kikosi sijui ya nini ya mtu jemedari, jamaa mkubwa. Alikuwa na kazi yake ya kiserikali. Wakati ana mgonjwa nyumbani, Yesu anamwambia nataka, anakataa, anasema sema tu neno hapa. Hata mimi nina watu ambao naongoza, sema neno tu, usikuje kwangu, tumana tu neno. Na venye Yesu alisema tu kwene neno alisema, saa hiyo akapata ripoti kwamba hiyo saa ndio mgonjwa ule jamaa alipona. Mkristo hata uwe mgonjwa, hata uwe na maumivu, hata uwe kwenye hali, utapata huyu mtu anapambana. Enzia firena, wacha nikufie kwa ile mlima, wacha mimi kama nikifa inipate pale. Kuna time mchungaji alikuwa na hali ngumu jamani, yaani alikuja hapa anahubiri, amefunga mshipi na amevaa shati, shati ameachilia. Nyinyi mnamuona ako sawa, lakini hamjui anaweza anguka tu hapa na tusahau. Lakini alikuwa anakuja anatuhubiria mpaka anaombea watu, tunaanguka hapa kwa viti, anaweka watu wengine wasaidiane deliverance. Akimaliza anaenda pale nyumbani, ukienda Jennifer ndiye anajua huyu Jennifer amemmasaji siku moja tena, ilikuwa Jumapili. Jennifer anadanganya, ilikuwa Jumapili. Lakini Mkristo mguu peke yake imeuma, haji kanisani. Kichwa peke yake imegonga, huji kanisani. Eti sijui nilifanya nini, huji kanisani. Maombi ni wewe kuyataka. Yesu akiwaambia kaeni hapa naenda, Yesu alikuwa anawaambianga naenda kuomba, maana walikuwa wanajuanga wao wanaenda na Yesu anaenda. Walikuwa wanajuanga Yesu anaenda wapi. Yesu alikuwa anataka hao watu wenyewe waamue kumfuata, waamue kuenda na yeye. Na ndio maana anafika mahali anawaambia katika hiyo Mathayo kwamba na yeyote atakaye kunifuata lazima ajikane yeye mwenyewe. Chukua msalaba wako kila siku na unifuate. Maana Yesu anataka mtu ambaye unataka kumfuata Kristo, wewe mwenyewe uchukua time yako kumfuata. Kuwa na wakati ambao umetenga kumfuata, kwenda pamoja na yeye mahali anaenda ama mahali anapatikana. Si kwamba Yesu alikuwa anawachukia, lakini alikuwa ameangalia ndani yao roho ya kutaka maombi haikukuwa. Ndio sababu utapata watu tunaomba tu. Nini kinafanya watu wanakuja ibada saa 3? Saa hii hatujajaa kanisa. Nini kinafanya watu wanakuja kesha mpaka tunakaa wengine kule nje? Kwa sababu mtu ameogopa kuja mataimu ya asubuhi akaomba sana. Kwa maombi mengi mimi sitaki. Lakini saa hii anahitaji, anataka wale wakina Olibeti wanaombanga wakina Peter wakuje wamuombee. Pastor achukue wazee wa kanisa wakuje waniombee. Wangambo sokuba ziwa waolore mle we nani? We nani? Yaani venye mtu unakuanga gaidi kuja maombi, hata pepo linajuanga nakaa ndani yako gaidi. Wewe ndani, wacha kuniuliza. Unataka nini? Unatafuta nini kwangu? Nitakuja kwako. Kwa sababu mtu hayuko tayari kuachilia. Hayuko tayari kutafuta Mungu. Hayuko tayari kutafuta Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa hivyo Yesu alikuwa anataka hao wanafunzi wamwambie Bwana, hatukai hapa, hata nasi tunakwenda kuomba pamoja nawe. Biblia inasema akachukua Petro pamoja na wale wana wawili wa Zebedayo, naye akaanza kuhuzunika na kufadhaika. Yesu anataka wamsaidie kubeba huzuni na kufedheheka kwake. Lakini jamaa wana relax, wanabaki. Mtu aliye na huzuni na kufadhaika, mwenye amekosa amani, ndiye anamtafuta Kristo. Mtu mwenye anajua hali yangu haiko sawa, huyu mtu ndiye anamtafutanga Mungu. Mtu ambaye ako na hitaji, mwenye anataka Mungu akae naye ama aonekane kwa maisha yake, ndiye mtu ambaye anamtafutanga Mungu. Yesu aliwachukua hawa wajamaa wa Petro na wana wa Zebedayo wawili, akaenda pamoja na wao. Wengi tunajuanga ni Tunajuanga ni Peter, James na John. Ni hivyo? Akawachukua, alikuwa anatembeanga nao watu watatu. Na Yesu alikuwa anataka hao watu wote wafadhaike pamoja naye, wamsaidie maombi. Kuna time unaweza tafuta watu wa kusimama nawe kwa maombi usipate, tafuta Mungu. Kuna time unaweza pitia hali utamani mtu hata kukuombea, hata kuwekea mkono usimpate. Wewe umtafute Mungu. Yesu akiwa katika hali ya kufadhaika na kuhuzunika, alitaka watu wa kuenda na yeye, lakini hao majamaa wanabaki. Yesu anapanda kwenda kuomba peke yake kwa hali yake. Wewe ni nani ambao unafikiria hali yako utafanya na watu tunafika haraka haraka? Venye watu wengine wanafanyanga unafika, ndio hivyo watu wengine wakifanya ndio tutafika. Maana njia yako utakuwa umetengeneza. Haleluya. Yesu anaonyesha hapa usitegemee mtu. Mtegemee yeye kwenye maombi. Mtafute yeye kwenye maombi. Anafadhaika na kuhuzunika. Ana watu watatu wenye ako pamoja naye, wanatembea na yeye, wako sehemu moja, lakini hawawezi enda safari ile anaenda pale mbele kuomba. Hawawezi kusaidia kusimama naye kwenye pengo, angalau ile fedha na huzuni ikamuondoka, wamemwachanisha. Taniambia kwa sababu ilikuwa imeandikwa apitie, na wewe inakuanga imekaa hucho upitie hiyo hali. Yesu ilikuwa imeandikwa apitie hiyo hali ndiyo atuokoe, asioepuke hiyo kikombe na hiyo ghadhabu, ndio mimi na wewe tuokolewe. Na wewe ukiona kitu kimekuja kwako, jua hiyo ndio zamu yangu. Mbona usemi amen? Hiyo ndio zamu yako Sylvia. Hey! Ukiona wewe umepigwa mgongo, unajaribu kuamka. Kuna siku ingine Margaret anajua. Magi, unakumbukanga ama ulisahau? Nimelala hapa chini ya meza, watoto wakapika chakula, hata kujipindua peke yake singeweza kupinduka, maana nilikuwa najaribu kufanya hivi, shingo ni kama spring zimekaka. We jasho linaanza tu kutoka, ninaumwa kila mahali, na nikipumua nasikia ni kama pumzi inaisha, na mgongo unauma kuuma, imekamata. Hizo ndio siku mchungaji alikuwa anapeleka kiti moto kwa bafu. Hiyo kiti moto huwezi kalia. Kuinama uchukue maji, ni kuchukua tu nguo yako alafu kitambaa ujipanguze, alafu wewe utoke huko. Hata kwa mgongo huko unapanguza. Wewe jipanguze tu sehemu zenye unajua ni hatari, alafu utoke huko. Haleluya. Zenye zinahitajika ziwe salama na unatoka huko. Ilikuwa na kukuwa na mtu, maki kulikuwa na mtu alikuwa anakuja kuniombea. Na sikuwa na wachungaji walitupata. Kuna vitu unaweza pitia sometimes unajiuliza mbona napitia haya? Mungu anataka umtafute. Mungu anataka uache watu wengine hapa wenye hawataki kuomba. Enda na yeye mbele, upeleka huzuni wako na fedha. Enda umwambie Bwana, hali hii napitia, Mungu, hii ya uchungu na hali hii ya kwamba mimi hakuna atakayeweza kunisaidia. Biblia inasema mtumainie mwanadamu amelaaniwa. Leo mimi nakutumaini na kuangalia wewe. Mtu ambaye anaomba mambo yake yanatatuliwanga na Mungu. Mtu mwenye aombi hata ukishare hali yako, mtu anashangaa ona uchakirena. Nakumbuka siku moja pastor akauliza Amos, ushaye weno shayana nini anga yako sijaiona imefunguka, tuna download. Sasa Amos uchakirena. Ikabidi tuko na ile yenye amesha app yake iko sawa, na tunaitanga mama nywele wake huyo, tunaweka mkono juu ya kichwa anamuokoa. Haleluya. Sasa mtu kama Alfred tunaanzia wapi? Macho peke yake akikondoa hivi hujui sasa Mungu atakuja ama hakuji. Inabidi muite kafupi wake mweke mkono itakuwa sawa. Haleluya. Sasa kama wewe hauna mahali penye unaweza pata msaada, sijui sasa tutakuanzia wapi.
Collins amekuwa kaidi. Faith, wewe usipofungua roho sijui tunaanzia wapi. Haleluya. Kwa hivyo kuna hali unaweza pitia maishani, Mungu anakutaka wewe upitie kwa ile hali, umwangalie, umtazame. Anataka umtegemee yeye. Kwa hivyo Yesu alikuwa anahuzunika ndani ya roho yake na kufadhaika. Lakini wanafunzi hawaoni. Kuna sometimes mtu ambaye Mungu anataka uombe. Kuna time unaweza pitia vitu na watu hata wanajifanya wakuoni Peter. Hata wale unajua, hata mimi saa hii nakuja na kusalimia Bwana asifiwe. Nikikusalimia Bwana asifiwe, uone nikishughulika na maneno yako. Hiyo ni fedha yako. Wewe fadhaika tu na uhuzunike. Mungu anataka umtafute. Ujue kumtafuta Mungu. Ujue kumsongelea Mungu. Ujue kumkaribia. Anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia nyinyi. Nikaribieni mimi katika James. Anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Lakini kama umkaribii Mungu, yeye anataka uchukue nafasi ya kumkaribia. Kwa hivyo Kristo alikuwa amejua ni time yangu sasa kufadhaika, kuhuzunika na kufadhaika. Ni wakati wangu nipate nafasi na Baba, niongee na yeye kwa hali yenye naipata, hali yenye nakumbana nayo. Nina upako, ninafufua watu, ninafanya miujiza, natakasa wenye ukoma, lakini sasa hali hii imenipata. Hakuna mtu wenye niko nao ni watu wanapenda usingizi, wanapenda mastarehe. Sasa ni wakati wangu, lazima nikubaliane, niende tu nikubaliane na Baba mwenyewe mwenye kunituma. Kunafika wakati wewe ukubaliane tu na Mungu. Mungu, mimi sikukwambia uniumbe kwa nyumba yetu. Najua tunasomanga story ya Yona, tunaona ni rahisi. Umetumwa mahali penye unajua Mungu ataenda kurehemu. Mungu amekuweka hapo, hauna mahali utakimbilia. Wewe useme ujinga yako na Mungu afanye yake. Tunamuonanga Elia na hatujui pressure Elia alikuwa ndani. Tunasema Elia alikuwa muoga. Elia alikuwa muoga. Wakristo tuko tunafikanga hiyo wakati. Unaweza kuwa unalipua, lakini wakati ingine inakupata unasikia uoga umekuingia. Unahitaji mtu akwambia. Haleluya. Kwa hivyo Yesu alikuwa anataka wanafunzi wake washiriki huzuni yake, washiriki fedha yake, lakini hawakushughulika naye, wakamwacha. Soma Belia, kupeko kazi. Soma hapo 38.
Maandiko inasema, kisha Yesu akawaambia, moyo wangu umejaa na huzuni kiasi cha kufa. Kaeni hapa na mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, kama inawezekana, kikombe hiki na kiniondokee, lakini si kama nipendavyo mimi, bali kama upendavyo wewe.
Kama vile upendavyo. Maandiko yanasema, kisha Yesu akawaambia, moyo wangu umejawa na huzuni kiasi cha kufa. Moyo wangu umejawa na huzuni kiasi cha kufa. Hapo tunasikianga Mkristo amefika amenyonya Nyasaye kanoga kule ni shina. Nateseka. Ona vile nilivyo. Na Mungu naye akuchukui. Mpaka ubadilishe maombi. Yesu alipofika pale akawaambia, kisha Biblia inasema kisha Yesu akawaambia, moyo wangu umejawa na huzuni kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Siko vizuri. Yesu alikuwa anataka wakesheko tu na yeye, wafanye maombi. Kukesha kwao na Yesu, Yesu alitaka tu maombi yao. Maana moyo wake ulikuwa umejawa na huzuni, na ulikuwa umejawa na huzuni kiasi cha kufa. Mbale mahali Mkristo anafikanga, anakuwa na hali na msukuma mpaka anafika hali ya kukata tamaa ya maisha. Anakata matumaini, anaona amepoteza, anaona kwamba sina mahali pa kutegemea. Anahitaji watu wa kusimama naye, hawaoni. Lakini Yesu hakuwapata. Yesu hakuwapata. Kuna time Mungu anasababisha watu Asikuje upande wako, anataka uwe mwombezi. Hii mwaka watu wenye Mungu anaenda kumanifest kwao. Unajua kitu manifestation ama kumanifest ni kitu ambacho wewe mwenyewe umekitafuta, not umetafutiwa. Ni kitu mimi nimejitolea kutafuta, si ati nimetafutiwa nikaletewa. Ni mimi nimejitolea na sacrifice yangu na muda wangu na nguvu zangu na saa yangu. Nimekuja kutafuta mwenyewe. So kikimanifest najua gharama yake. Yesu akawaambia kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Lakini wanajamaa hawakuwa radhi kwa sababu ya Yesu kukesha na yeye. Ilikuwa lazima Mungu amanifest kwa maisha ya Yesu. Mwaka huu pengine utafika mahali ukafika moyo wako, hali yako ya maisha, huduma yako, kipawa chako, urafiki wako, upendo wako, lakini unajipata peke yako hivi. Stand firm. Tegemea Mungu. Biblia inasema katika Zaburi 125, wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatikiswangi kamwe, bali wanakaanga milele. Hata hali ije ya kuwatikisa, hao watu wanakaa milele. Kwa hivyo mwaka huu Mungu ndiye amanifest kwa maisha yako. Mtumainie yeye peke yake. Mwambie Mungu, mimi na wewe efutsana nawe khandi khubuukhe. Kama Kristo alikufa na akafufuka na leo ako hai, tunakufa tu na wewe Kristo, alafu tunaishi na wewe milele. Mimi na wewe sikuachi. Najua ni wimbo rahisi sana kuimba, ae simuachi Yesu hata iweje, kabetsa kashilo kuba ache ta, hata iweje kabetsa kuba niache ta, lakini ikishafika niache, hata mtu Yesu anamwacha. Kutafuta Mungu ni wewe. Mwaka huu tafuta Mungu zaidi ya miaka nyingine. Mungu atakamilisha kazi ndani yako. Mwaka huu muombe Mungu zaidi ya miaka nyingine. Mungu atakamilisha kitu ndani yako. Mwaka huu mtafute Bwana, jinyime hata siku, njoo fanya maombi yako. Kama maombi ile Ani ya Rita tulikuwa naombanga kwa bila gunia, chini kwa samadi yenye imebomwa kwa sakafu. Umeenda na nguo safi, unatoka kule nguo zako ni kama ulifanyiwanga deliverance. Ulilala chini kwa sakafu. Ambia Mungu, siondoki, sipiti lango hili. Mwezi huu hauishi. Hapo mtoto anakufa, hauna pesa ya kupelekea daktari. Maisha ni magumu. Umelala chini kwa sakafu, unaambia Mungu, ni wewe nimebaki. Wewe ndio ulinipa huyu mtoto. Mungu, wewe ndio ulinipa huyu mtoto na hukunipa kitu cha kunyonyesha na ukachukua. Alafu nakumbuka mchungaji amesimama, Mungu ndiye alipeana tena ndiye amechukua. Unaambia Mungu hapana. Mungu hukunipea mtoto tena uje kuchukua. Hukunipea kitu cha kuonyeshana alafu uje kuchukua. Bwana, naomba niponyee mtoto. Umeniahidi utabariki uzao wa tumbo langu. Hapo ndio mtu unapatanga mpaka umesoma Biblia umemaliza yote. Umefungua tena umeanza kusoma. Mwaka huu tafuta Mungu kuliko miaka nyingine. Mwite Mungu kuliko miaka nyingine. Omba Mungu kuliko miaka nyingine. Yanasema kwamba karibu namaliza kwa sababu ya muda. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba, akasema, Baba yangu, kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke. Yesu akaenda mbele kidogo, akaanguka chini kifudifudi, akaomba, akasema, Baba yangu, kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke. Hali yenye niko ndani niache. Pengine kuna vitu ambavyo unaombea hapo maishani, uchawi uniache, sijui nini niache, vitu havikuachi. Kuna sababu ni kwa nini hicho kitu kiko na wewe. Haleluya. Kuna sababu kwa nini hicho kitu kiko na wewe. Mungu anataka adhihirike.
Kuna sababu kwa nini hiyo hali haikuondoki. Kuna sababu kwa nini hiyo hali hautoki ndani. Kuna sababu kwa nini hiyo kamba bado haujavuka. Kuna sababu kwa nini hiyo ng'ambo unataka kwenda haujaenda. Mungu amekuweka pale kwa muda. Mungu anataka ajitukuze ndani yako. Anataka apatikane na wewe. Haleluya. Maandiko yanasema Yesu akaenda mbele kidogo. Mungu anataka ufanye maombi ya kwenda extra mile. Omba, ongeza ile muda ambao umekuwa ukiomba. Omba, songa mbele kidogo. Ongeza time ya maombi. Ongeza muda wa kufanya ile prayers. Time yako ya relationship na Mungu ongeza. Wacha kumpimia Mungu time. Yesu akaenda mbele kidogo, maandiko yanasema akaanguka kifudifudi. Kuna maombi umeombango kama umesimama. Sasa fanya maombi kwa njia stahili tofauti. Fanya maombi ya tofauti. Wacha kuzoea mazingira ya mahali pamoja. Ulikuwa unapenda kupiga magoti, lala. Ulikuwa unalala, lia. Ulikuwa unaomba kwa sauti, omba kwa sauti ya kuugua sasa. Ulikuwa unaomba ya kuugua, pasuka. Fanya maombi tofauti. Maana Yesu alianguka kifudifudi, akaomba na kusema, Baba yangu, kama inawezekana kikombe kiniepuke, lakini si kama vile ninavyopenda mimi. Wakati hali kama hii inakuja, mwambie Mungu, nimeombea hili jambo, nimeombea hili jambo. Wacha kukata tamaa na kumlaani Mungu. Mwambie Mungu, sasa nakuachia. Bwana, nimefika mwisho. Maandiko yanasema mwisho wangu ndio mwanzo wako. Bwana, chukulia mahali mimi nafika. Sitachoka na wewe na sitakuacha. Niko na wewe mpaka mwisho wa dahari, ili kwamba wewe uonekane kwenye maisha yangu. Haleluya. Yesu anaomba anasema si kama vile mimi ninavyotaka. Kuna time wewe unaomba na unataka mapenzi yako. Tusiwe tunaomba mara mingi kumwambia Mungu our will. Ambia Mungu yako. Maana yeye ndiye anajua mipango na mawazo aliyo nayo kwa ajili yako. Mbona niko kwenye scenario kama hii Bwana? Wewe unajua kwa nini niko mahali kama hapa. Pengine mimi sijui kwa nini niko mahali kama hapa. Sijui kwa nini napitishiwa kwa njia kama hii. Sijui kwa nini shetani ameniweka. Sometimes naweza mlaumu shetani na kumbe si ya shetani. Mungu ameruhusu uwe kwa hilo hali. Ayubu alikuwa analaumiana. Alipofika mahali mpaka Ayubu sasa ikabidi Mungu aje mwenyewe yeye. Ndiye Ayubu akajirudi. Alipojirudi na kuanza kushuka na kutubu, hapo ndipo Mungu alichukulia nafasi na akapunish wale ambao walikuwa wamemdhihaki. Haleluya. Unapofika sometimes kwenye maisha, vitu vingine wacha kublame shetani. Kama umeomba na shetani hajaondoka, anza kumtukuza Mungu kwa hali yenye maisha. Mwambie Kristo ni wewe,